Ujumbe wetu utatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Nitasoma mistari mitatu, mstari wa 5 hadi wa 8. Jina langu ninaitwa Nestori Ihano. Kama bado unajiuliza hivi huyu mhubiri anaitwa nani? Naitwa Nestori Ihano, nimeokoka, ninampenda Yesu. Haleluya. Mstari wa 5 wa sura ya 8 na mstari wa 5 hadi wa 8. Sijui kama tumefika wote. Wote tumefika? Nisikie amen. Wote tumefika? Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Nataka nikudonolee vitu vichache katika hiyo mistari. Kwanza, Filipo anapoingia mji wa Samaria, watu au makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake, wakasikiliza maneno yake kwa nia moja, lakini kuna kitu kilichowashawishi. Ndio nataka nikutazamishe hicho. Kuna kitu kilichowashawishi wasikilize kwa nia moja. Inasema wakasikiliza maneno yake yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia. Jambo la kwanza walisikia maneno, lakini jambo la pili wakaona pia ishara alizokuwa akizifanya, sawasawa na Marko sura ya 16 ule mstari wa mwisho, kwamba nao mitume wakazunguka huku na kule wakilihubiri neno, lakini Bwana akilithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake aliwaambia hivi, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowafundisha ninyi, na ishara hizi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu maana yake anamaanisha hakutuagiza tu tufundishe na kuhubiri neno, lakini ametuagiza tuhubiri neno linaloambatana na ishara, kwa sababu ishara zinachangia kushawishi watu wasikilize ule ujumbe. Na Yesu aliahidi hivi, nitakuwa pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa maana ipi? Pale ambapo kutaonekana mtu anasimama kwenye hii ajenda ya ufalme. Maana kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu is one of the kingdom agenda, ni moja ya ajenda za ufalme. Na kwa yeyote ambaye akichukua ujasiri wa kuingia kwenye utekelezaji wa ajenda hii, Mungu ameahidi ishara zitafuatana na neno atakalokuwa akilisema. Iko hivi, wewe kazi yako ni kusema, kazi yako ni kusema. Atakayethibitisha ni yeye mwenyewe. Kazi ya kuokoa, yeye ndiye atakayeokoa. Kazi ya kuthibitisha neno, yeye ndiye atakaye. Mungu yuko committed kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwenye neno lake, na ndiyo maana hata ukiomba Mungu sawasawa na neno lake, wakati mwingine unaweza ukawa unaomba maombi ya siku nyingi, lakini nje na neno, ila siku ukafanya maombi Utashangaa Mungu anajibu faster ambavyo hujawahi kutokea. Kwa Mungu yuko committed kwenye neno lake. Akionekana mtu anasimama kwenye ajenda ya ufalme, Mungu ameahidi unapolisema neno lake atalithibitisha kwa ishara. Kwa hiyo ikatokea hivyo kwa Filipo alipoenda katika mji wa Samaria. Iko hivi, wanafunzi wa Yesu waliambiwa Matendo 1:8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Zile nguvu mkizipokea sio za kuenjoy na kufurahia tu, kuwaburudisha. Mnakutana kila siku mnashandaraizi tu. Unajisikia unafahamu jinsi ilivyo raha ukijazwa Roho. Jinsi inavyoburudisha. Sasa Yesu anawaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini hizo nguvu ni kwa ajili ya kuwafanya ili muwe mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria na Yudea yote na hata mwisho wa nchi. Sasa wao kwenye sura ya pili tunasoma ya Matendo, wakaamua kutengeneza kakijiji kao, wakae pamoja, waendelee kuenjoy rabasaka rabasaka, wanapokutana waendelee kuenjoy kunena kwa lugha. Mungu akamwambia, mbona mmesahau mapema sana? Tulikuwa kwenye semina ya watumishi kule Kilimanjaro. Nikafurahishwa sana na statement ya mwalimu mmoja anaitwa Mchungaji Benti. Akasema hivi, usipofanya Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Mungu atakupeleka kwa Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza. Ngoja nirudie tena. Usipofanya Matendo sura ya kwanza na mstari wa 8, Mungu atakupeleka kwenye Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza. Kwani unasemaje? Unasema hivi, basi si siku ile ikatukia adha kuu ya kanisa. Ha! Adha kwenye kanisa tena. Lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Kwa hiyo usipofanya kisha mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu. Usipoifanya hiyo, Mungu anakupeleka kwenye Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza. Ndicho kilichotokea kwa mitume. Mungu akawapeleka Matendo sura ya 8 mstari wa kwanza. Mkwara wa kwanza Stefano akauawa, akapigwa kwa mawe. Pap! Maana wamesahau kwamba walitakiwa watawanyike. Stefano akauawa. Alipouawa hivyo, Herode akamkamata Yakobo akamuua. Wayahudi wakafurahi kwa kitendo chake. Hivi kumbe Wayahudi wamenifurahia. Akakamata na Petro akatia gerezani ili siku ya Pasaka ndio amfanyie alichokuwa anataka. Wakati huo kanisa lilikuwa limerelax, limeachana na ajenda ya ufalme. Yakobo alipokamatwa na kuuawa, wao wakaona hamna kitu atamfanya. Huyo si ameokoka, ni mtumishi wa Bwana, hamna kitu kitatokea. Unaweza kuwa mtumishi wa Bwana, lakini ukitoka kwenye ajenda ya ufalme, Mungu anakaa pembeni. Ni neno gumu. Kwa hiyo Yakobo akauawa na ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, lakini aliuawa. Petro naye akakamatwa akafungwa gerezani. Kanisa likasema, oho, hapa sasa tumeguswa pabaya. Wakatangaziana, jamani, kokote uliko tunakuomba tukutane kwenye nyumba fulani, tumuite Mungu kwa ajili ya Petro. Na maombi walioomba hawakupanga wataomba kwa siku ngapi, kwa masaa mangapi. Yalikuwa ni maombi ya kuomba mpaka kieleweke. Kwa Biblia Biblia inasema hivyo kwenye sura ya 5. Wakaomba, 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 wakaomba. Na Petro mwenyewe akiwa amerelax tu gerezani amelala. Huku wengine ndio wanaendelea kuomba. Wakaomba, wakaomba. Mungu akasikia. Akatuma malaika, kwa kifupi akamtoa Petro gerezani. Sasa machafuko hayo yakaendelea kufanyika kwenye sura ya 8. Nilipokuwa nafanya Bible study juu ya huu mstari tuliosoma, Filipo huyu anayetajwa hapa sio yule mtume, sio Filipo mtume, ni Filipo mmojawapo ya wale mashemasi 6, sijui 7 waliochaguliwa kwenye sura ya 6. Yani Filipo ni mojawapo ya mashemasi waliochaguliwa pale. Huyo ndiye aliteremkia Samaria. Maana tumesoma pale mitume wao hawakuondoka, walibaki Yerusalemu. Kwa waliotawanyika ni hawa wengine. Filipo anaingia Samaria, anaingia kwenye ajenda ya ufalme. Anapoanza kunena habari za ufalme, anapoanza kuelezea habari za Kristo, Mungu analithibitisha neno kwa ishara zilizofuatana nao. Watu wa Samaria walivyoona hivyo wakasema, oho, huyu jamaa anaonekana ana kitu cha tofauti. Wakaitana wengi kwa makundi, wakamsikiliza kwa nia moja, akiwemo na Simoni mchawi aliyekuwa anatamba katika mji wa Samaria kwa nguvu za kichawi na kufanya ishara mbalimbali. Lakini alipoziona ishara zilizofanywa na Filipo akasema, huwa ninafikiri mimi nina vinguvu fulani, lakini kwenye nguvu za huyu jamaa, hizi nguvu ambazo huyu jamaa anatenda nazo kazi, nadhani hizi za kwangu hazifui dafu. Akaweka matunguri yake pembeni, akaenda kwa Filipo akapiga magoti, na yeye akaombewa sala ya toba. Sasa yalipotokea hayo mambo, tunaona Filipo alianza na mtu mmoja, kamhubiria, lakini mtu yule alikuwa anaumwa, kamwombea akapona. Alipopona habari zikatembea, kwa wakaja watu wengi, viwete, wenye mapepo, wakaponywa wote. Hebu twende tena sura ya 8 hiyo hiyo mstari wa 26. Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Na habari inaendelea, nitaieleza tu. Maana yake alipotelemka kwenye ile njia akakutana ni yule Muethiopia aliyekuwa kwenye gari lake, alafu anasoma gombo la chuo cha nabii Isaya, lakini haelewi. Na Roho Mtakatifu Filipo alivyotii kwamba elekea upande fulani, ndio akaenda kukutana naye. Alipokutana naye, Roho Mtakatifu akamwambia sogea kwenye hilo gari. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anataka asikie Filipo asikie huyu Muethiopia towashi kuna nini kinaendelea. Ndio akamsikia anasoma gombo la nabii Isaya. Alafu Roho Mtakatifu akamwambia muulize, je, unaelewa? Akamuuliza. Yule mtu akasema, hata yani sasa mimi nitawezaje kuelewa asipopatikana mtu wa kunielewesha? Sasa alivyoingia kwenye gari, Filipo akamfafanulia. Alipomfafanulia, kwa sababu yuko kwenye ajenda ya ufalme, maneno yake aliyokuwa akiyasema kwa huyu towashi yalikuwa yanaenda na moto, yalikuwa yanaenda na nguvu, yalikuwa yanaenda na uweza, yalikuwa yanaenda na mamlaka. Ufahamu wa giza uliokuwa ndani yake ukaanza kupinduliwa, Akatoa amri, hebu wewe dereva, hebu simamisha gari. Wakasimama. Akamuuliza, Bwana, mimi maneno ulionieleza hapa nilivyoelewa, ninamhitaji huyu Yesu. Na kama tayari ninamhitaji Yesu, nataka na nibatizwe pia. Kuna nini cha kunizuia? Basi akabatizwa pale. Alipobatizwa, mstari wa 20 na wa 39, Biblia inasema hivi, amemaliza kubatizwa. Amemaliza kubatizwa pale, huyu towashi akaona mambo makubwa yametokea kwenye maisha, akaona mabadiliko makubwa, akaona mabadiliko makubwa yametendeka kwenye nafsi yake. Mstari wa 39 unasema, kisha walipopanda kutoka majini, ameshamaliza kumbatiza sasa, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Yaani ulikuwa na mtu unashangaa amepotea ghafla, alafu haikutishi, wewe unaendelea kufurahia tu. Kuna kitu ambacho nataka kukisema around this story. Bado sijafika kwenye ujumbe ambao nataka kusema. Roho Mtakatifu wakati ananipa huu ujumbe, alitaka kututazamisha watu aliyotembea nao alipoanzisha kanisa. Alitaka tuone hii mifano ya kwamba Wakristo wa kwanza kwa kifupi ninaweza nikasema Wakristo wa kwanza, tumesoma habari za Filipo. Filipo alikuwa ni mshirika Mkristo wa kawaida, lakini baada ya muda mfupi ndio akapewa hapo kwa ushemasi. Nataka nikwambie hivi, alipoingia mji wa Samaria, alafu anakutana na watu, mapepo yanaanza kupiga kelele. Sio ushemasi uliosababisha hicho kitu, isipokuwa Filipo kabla ya pale alikuwa na maisha ya aina na uhusiano wa aina fulani na Mungu, kiasi kwamba Mungu alikuwa amefanya makao kwenye maisha yake, anatembea pamoja na yeye hata akiwa sokoni. Hahitaji kuimba wimbo wa kuabudu kwanza eti ili nguvu za Mungu zishuke. Popote atakapokuwa, kwa sababu hizi nguvu, kwa sababu ya msingi aliyokuwa nao, zilikuwa zinadhihirishwa immediately, wakati wowote, popote, kwa namna yoyote. Tumeona pia Paulo ameingia tu kwenye nyumba ya mkuu wa kisiwa, mambo yanaanza kutokea. Hakukuwa na tangazo la kutangaza kwamba kutakuwa na huduma ya maombezi kama tunavyotangaza leo. Mnalipia hela kwenye hela ya tangazo kwenye redio, kwenye TV, tarehe fulani hadi tarehe fulani kutakuwa na huduma ya maombezi. Mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta atakuombea nawe utafunguliwa. Hizo biashara hazikuwepo wakati huo, lakini Wakristo wa kwanza maisha yao popote walipokuwa yalikuwa yanadhihirisha hizo nguvu, iwe ni nyumbani, iwe ni ofisini, iwe ni sokoni, iwe ni popote.
Hizo nguvu walikuwa zinaishi kwenye maisha yao, ni sehemu ya maisha yao. Unaweza ukasoma mifano mingi. Soma habari za kina Stefano, soma habari za Silas, soma habari za Barnaba, soma habari ya Yohana, soma habari za kina Petro. Popote walipokwenda,